Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na hii ni taarifa kutokea mkoani Morogoro. Naitwa Mika Ndaba. Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim ametembelea machinjio ya kisasa ya Nguru iliyopo wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro, ambapo amewataka wafanyakazi wa kiwanda hicho kuwa waaminifu, kuacha wizi wa vifaa ili kufanya mradi huo kukamilika kwa wakati. Waziri Mkuu Majaliwa amesema kuwa kuna baadhi ya wafanyakazi wamekuwa na tabia za wizi wa vifaa kati ya miradi ya maendeleo, jambo ambalo linaondoa uaminifu kwa wawekezaji kuajili wazawa kwenye sekta mbalimbali nchini, ambapo amesema serikali inatumia gharama kubwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kujenga miradi, lakini imekuwa inakwamishwa katika utekelezaji wake. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa wafanyakazi wa umma PSSF Hosea Kashimba amesema ujenzi wa machinjio hayo umefikia asilimia 86 na kinatarajiwa kuanza kazi mwezi Oktoba mwaka huu. Amesema jumla ya ng'ombe 100 na mbuzi 2000 watachinjwa huku zaidi ya watu 300 watapata ajira za kudumu. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA.
Tumefika kiwango kizuri. Kwa hiyo mali hatuna shida. Tuna kiwanda cha Nguru ambacho kitaanza kazi mwezi wa 9, lakini kiwanda kingine kiko Arusha, kiwanda kingine kiko Shinyanga, na kingine kiko Mwanza inaitwa Shobo, na hapo Kibaha eneo la Soga. Kwa tunaendelea kuhamasisha uwekezaji kwenye viwanda vya mifugo kwa sababu Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye mifugo mingi sana, mingi sana, lakini tulikuwa hatupati tija kwa sababu hatukuwa na viwanda vya kuprocess. Kwa kuwa na kiwanda hiki hapa leo, tuna uhakika kwamba kwa kuwa na kiwanda hiki leo tuna uhakika wa wafugaji sasa kunufaika kupata bei nzuri ya mifugo yao. Kwa mimi nimeridhika na uwekezaji na hatua ya asilimia 85 iliyofikiwa, ambayo nimepata taarifa na mkurugenzi mkuu wa kiwanda, lakini pia mkurugenzi mwekezaji wa PSSF kwamba kufikia Septemba kiwanda hiki kitafanya kazi. Nitoe wito kwa wale ambao mmeanza kupata ajira hapa, najua nyie ndio waanzilishi wa kiwanda, malengo kuwa na watumishi 350. Fanyeni kazi yenu kwa weledi, fanyeni kazi yenu kwa uaminifu, msaidieni mwekezaji huyu kukamilisha taratibu zake kwa vifaa vyote vilivyoletwa kuingia kwenye mitambo hivi viweze kuunganishwa, badala ya kuwa tunahamisha kiwanda kipuri kimoja kimoja alafu tunakwamisha. Nazungumza hili si kwamba nimepata taarifa hiyo, nimefanya ziara kwenye viwanda vingi. Faraja kubwa ambayo ninayo na leo naweza kurudia na kutamka ni uaminifu mkubwa wa Tanzania wanaofanya kazi kwenye viwanda mbalimbali. Huko nyuma tulikuwa na doa la kwamba Watanzania hatuajiriki, lakini leo tumebadilisha sura. Sura tulionayo kwenye medani za kimataifa kwa wawekezaji wanaotamani kuja Tanzania kwamba Watanzania tunaajirika. Kwa nini? Tunachapa kazi vizuri. Zile ruhusa za kwenda kwenye sherehe, kwenye ngoma, kwa shangazi wakati wa kazi, siku hizi hazipo, kila mmoja anajali kazi yake. Lakini mbili ni uaminifu. Tunapopewa jukumu, kila mmoja anakuwa yuko busy kabisa. Na kwenye viwanda nilikopita huko, nilikuwa najaribu kuangalia watu nawatembelea pale wako kiwandani, kila mmoja yuko serious na eneo lake. Hii inafurahisha sana, tujipigie makofi.